Na kusabahi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuwa sawa na vile vile jioni, nami na karibu ni kupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo. Jina langu ni Zablon Macharia, lakini mwanzo ni yaliyomo. Jopo la majaji watatu laamua kuwa naibu jaji mkuu hakuvunja sheria wakati wa uteuzi.
In this case, we do not find any fault in the Honorable DCJ assigning judges to sit in this bench, more so when the Honorable Chief Justice has not raised any red flag.
Maafisa wanne wa kaunti ya Taita Taveta wakamatwa na kufunguliwa mashtaka kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 7.
Senior Taita Taveta County officials who embezzled over 7 million. Now, Your Honor, you'll note two things. Even the consolidated charges of all the accused person before you, the total amount of money mentioned is 4 million.
Watetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Garissa walalamikia kuhangaishwa na maafisa wa usalama.
Takwimu yenye tuko nayo kwa sasa ni watu 7 wenye walitekwa nyara walirudishwa, na hawakurudishwa kwa njia halali, walikuja tu kurushwa tu kwa mto ama karibu na mtaa nyingine, na sisi ndio tulienda kuwachukua. Wengine waliuliwa, walikatwakatwa vibaya na wengine.
Na mama mwenye umri wa miaka 47 kaunti ya Bungoma auawa kinyama baada ya kudungwa kisu na aliyekuwa mmewe.
Tukashtukia mtu ameingia kwa nyumba na kubisha. Venye tulienda kuangalia tukapata ni mwanaume fulani anaitwa Timo. Huyu Timo walikuwa wanajuana na mama, lakini kafika mahali wakakosana, wakapart ways. Sasa
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Jopo la majaji watatu katika Mahakama Kuu ya Milimani limeamua kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alizingatia katiba ya Kenya na kufuata mkondo wa sheria wakati ambao aliteua majaji hao kusikiliza kesi ya naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Majaji hao wakisema kuwa pia naibu jaji mkuu ana mamlaka kikatiba kufanya hivyo kupitia kwa majukumu yake na pia kama kaimu jaji mkuu. Taarifa ile umeandaliwa naye Frederick Wambua.
Baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kupinga uteuzi wa majaji watatu Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kusikiza kesi yake kwa madai kuwa hana uaminifu nao na kuwa jaji mkuu Bi Martha Koome ndiyo tu ana uwezo wa kuteua bali sio naibu wake. Ikawa ni zamu ya majaji hao kutoa uamuzi wao na kuweka wazi kuwa naibu jaji mkuu anao mamlaka ya kuteua.
On the 18th of October 2024, the Honorable DCJ empaneled the same bench to deal with constitutional petitions challenging the impeachment of the first petitioner in the Senate. To us, it is beyond peradventure that the Honorable DCJ can assign judges under Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution whenever he or she is discharging any of the constitutional functions on behalf of the Chief Justice. In this case, we do not find any fault in the Honorable DCJ assigning judges to sit in this bench, more so when the Honorable Chief Justice has not raised any red flag.
Majaji hao wakisema kuwa kulingana na katiba ya Kenya, naibu jaji mkuu anaweza kuteua jopo hilo hasa kupitia kwa majukumu ya mamlaka na hata kama kaimu jaji mkuu, hivyo yaliyotukia yanaendana na sheria hitajika.
The drafters of our constitution were deliberate about ensuring that the administration of duties and the application of the constitutional provisions are continuous and seamless, recognizing the necessity for offices and their functions to be performed even in transitional or extraordinary circumstances. Such an interpretation avoids technicalities and vacuums that could disrupt the functioning of state officers of public institutions, thereby promoting administrative efficiency and upholding the principles of constitutional governance. For this reason, The functions of Article 165, Sub-Article 4, in our view, and in as far as the same relate to the office of the Chief Justice, also includes the Deputy Chief Justice acting in the capacity of the office of the Chief Justice or discharging its functions in an interim, acting or auxiliary role.
Aidha, Eric Ogola akisema kuwa jopo hilo litashughulikia kesi hiyo kwa njia ya haki na usawa bila ya kuegemea upande wowote, kinyume na malalamishi kutoka kwa upande wa Rigathi Gachagua.
The bench wishes to once again emphasize its unwavering commitment to objective neutrality in this matter. We assure all parties that their right to a fair hearing remains fully safeguarded. The bench, acting in fidelity to its oath of office and in strict adherence to the dictates of the Constitution, remains resolutely committed to the fair and just determination of the issues before it.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Sasa ni kupashe mengine. Mataifa ya Kenya na Somalia yamekaribisha kuanzishwa kwa muungano mpya wa Umoja wa Afrika utakaosaidia kuimarisha amani nchini Somalia, AUSSOM. Rais William Ruto na mwenzake wa Somalia Hussein Sheikh wamesema kuwa muungano huo utajengeka kwa misingi iliyowekwa na muungano uliotangulia wa Umoja wa Mpito nchini Somalia, ATMIS. Viongozi umuhimu wa miungano hii miwili kupokezana majukumu ya kiusalama kwa njia ya amani wakati wa zoezi hilo ambalo limeratibiwa Januari mosi mwakani. Viongozi hao wawili wamezungumza hayo katika ikulu ya Nairobi.
My brother, how are you, sir? Welcome, welcome, welcome to your other home. Yes, thank you very much. Thank you.
Maafisa wanne wakuu wa kaunti ya Taita Taveta wamekamatwa na makachero wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC na kufikishwa mahakamani kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 7 zilizotumiwa wakati wa sherehe za kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia. Wanne hao ambao ni pamoja na mshauri wa gavana Thomas Jumwa, aliyekuwa katibu mkuu wa kaunti hiyo Liverson Mugendi, aliyekuwa afisa mkuu wa fedha Leonard Langat na aliyekuwa afisa mkuu wa biashara Catherine Wekera wameachiliwa kwa thamani ya shilingi milioni 2 mtawalia. Victor Kayanda na taarifa hiyo.
Baada ya kukamatwa na makachero wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi, maafisa wanne wa kaunti ya Taita Taveta walifikishwa katika mahakama ya Mombasa na kushtakiwa kwa tuhuma za kupanga njama ya kufuja shilingi milioni 7. Wanne hao ambao ni mshauri wa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Thomas Jumwa, aliyekuwa katibu wa kaunti hiyo Liverson Mugendi, Christine Mwakera na Leonard Langat ambao walikuwa maafisa wa idara za fedha na vyama vya ushirika mtawalia, walifikishwa mbele ya hakimu wa Mombasa Alex Guthu kuhusiana na ufujaji wa fedha wakati wa sherehe za kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia. Washukiwa hao hata hivyo walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kwa mshauri wa gavana na shilingi milioni 1 kwa maafisa wengine wa kaunti.
I therefore proceed to also grant him a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount, or in the alternative, he will be allowed to pay cash bail Kenya shillings 500,000.
Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka unashikilia kuwa washukiwa walipanga kushiriki ufisadi kwa kupanga sherehe za kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia bila mpangilio wa awali au hata bajeti katika mwaka wa kifedha wa 2022 2023, hivyo kukiuka sheria za kupambana na ufisadi.
Being the economic advisor to the governor of Taita Taveta County, unlawfully acquired cash 1,018,000 as purported payment for services rendered during the World War I commemoration that was held between 24th and 27th November 2022.
True or not true?
Kupitia kwa wakili wao John Bwire, washukiwa hao walilalama kwamba tume ya EACC ilidai kuwa walifuja shilingi milioni 7 ilhali fedha zilizonakiliwa katika cheti cha mashtaka ni shilingi milioni 4 pekee.
Your Honor, if you look at the tweet that we have just shared, that was shared by X, by the Ethics and Anti-Corruption Commission, paragraph 1, Your Honor, it says, 4 senior Taita Taveta County officials who embezzled over 7 million. Now, Your Honor, you'll note two things. Even the consolidated charges of all the accused person before you, the total amount of money mentioned is 4 million.
Wakili huyo vilevile aliwasilisha ombi kwa mahakama akitaka kutoa agizo la kuzuia tume ya EACC kuchapisha kile wateja wake wanadai kuwa ni habari za kukera katika mtandao wa kijamii.
In my view, it is within the powers of EACC to report their cases as they deem fit, as long as it does not offend the sub judice rule.
Lakini kulingana na maafisa wa tume ya EACC, wanasema waligundua kuwa sherehe hiyo ya kuadhimisha kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia haikuwepo katika mipango ya kaunti mwaka huo wa kifedha. Victor Kayanda, Undugu TV.
Sasa ni kupasha mengine. Tume ya kuajiri walimu TSC imeshikilia msimamo kuwa itawaajiri walimu 46,000 wa sekondari msingi. Mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia akihudhuria kikao cha kamati ya bunge amedokeza kuwa walimu takriban 314,117 walituma maombi ya kuajiriwa na tume ya TSC kwa nafasi zile 46,000. Wabunge pia wamelalama kutokana na jinsi kumekuwa na uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi wa shule za sekondari msingi. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali. Baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kutangaza nafasi ya walimu 46,000, imebainika kuwa takriban walimu 314,117 walituma maombi ya kujaza nafasi zile. Mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC ametangaza kuwa wako tayari kuajiri walimu wale wa sekondari msingi. Tangazo hili linajia baada ya walimu wa sekondari msingi kuandaa maandamano mwaka huu wakiitaka serikali kuajiri. Swala hili likiibua maswali mengi kutokana na uhaba wa walimu wa shule za sekondari msingi.
Leave the recruitment, I was told to assure the country that we will take all the 46,000 intern teachers, and yes, that's in the affirmative, we are taking all of them.
Haya yanapotendeka, wabunge wamelalama kutokana na jinsi walimu wa sekondari msingi wanafunzwa na walimu ambao hawajakufuzu kufuzu masomo tofauti. Ikibainika kuwa kumekuwepo na uhaba wa walimu wa sayansi, jambo ambalo linawalazimu walimu wa masomo mengine kufunza sayansi.
That art teachers are teaching science. And how are they doing it? They study in the night and they come back to teach the students. Is that learning? To read. And they are reading to teach students. Is that learning? It is not learning, Chair. And we have to do something. So even as we are looking at transition to grade 9, these are some of the factors that we must discuss seriously.
Now, you have said that there is a serious shortage of science teachers in this country. And at some point, when you advertise, you may not even get those teachers. Now, as a commission, do you have a database of how many teachers, how many science teachers are in this country?
Tume ya kuajiri imesikitika kuwa walimu na wanafunzi wanaoendeleza masomo yao na wanaojiunga na vyuo vikuu hawasomei somo la sayansi na kusababisha kuwepo kwa uhaba wa walimu wa somo lile.
And the people who go for post, is it called higher qualifications? They are arts. They are arts. And you are members of parliament. I know you go to these universities where our teachers go. They don't go to take sciences. They go for arts. But however, we took all of them to secondary schools.
14 zaelekea 15 baada ya saa 2. Endelea kuulonga nami Wakati ule ambao unachukua pumziko katika awamu ya kwanza, japo ni msabahi huyu Undugu TV, huu ni makao Nzioka kutoka upande wa Manyatta. Chenye naomba serikali nishughulikie maswala ya mwananchi na waache malumbano. Haya, nitakuwa nasoma jumbe zingine jinsi ambavyo zinaendelea kutiririka na zama naibuka na kaunti na taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ya Fungasha Virago. Watetezi wa haki za binadamu kutoka kaunti ya Garissa wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi wakati wanaposaka haki kwa wale waliotekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa usalama. Wakizungumza kwenye mkutano mjini Garissa, wanaharakati hao wa kutetea haki za binadamu wamezinyoshea asasi za kiusalama kidole cha lawama, wakisema kuwa mchakato wa kusaka haki, maafisa wa polisi wanawanyima habari muhimu na kufanya kazi yao kuwa ngumu zaidi.
Hii training, hii warsha imekuwa ni kuweza kuwaelimisha au kuhakikisha kwamba pia wao wanajiangalia au wanaweza kuelimishwa juu ya kuangalia usalama yao, kwa ajili kitu muhimu sana kwa human watetezi wa haki za kibinadamu ni wanapatana huko kwa kazi zao threats mingi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kuwezesha wao au kuequip wao na elimu.
Takwimu yenye tuko nayo kwa sasa ni watu 7 wenye walitekwa nyara walirudishwa, na hawakurudishwa kwa njia halali, walikuja tu kurushwa tu kwa mto ama karibu na mtaa nyingine, na sisi ndio tulienda kuwachukua. Wengine waliuliwa, walikatwakatwa vibaya, na wengine mpaka leo walitoweka na familia bado inasaka haki.
Tunajaribu kuwaelimisha watetezi wa haki za kibinadamu ambaye tunawaita kwa lugha nyingine the upcoming human rights defenders, wawe wakijua ama wawe wakizingatia vile wanafanya, wanajaribu kuwatetea Wananchi wao ama watu wetu, kwa sababu sisi wenyewe vile tunafanya hii kazi kuna ile challenges tunazipata.
Waziri wa Madini Hassan Joho amefichua kwamba asilimia 95 ya shughuli za uchimbaji madini nchini ni haramu. Joho amesema kuwa hali hiyo imesababisha taifa la Kenya kupoteza fedha nyingi huku madini yakisafirishwa katika mataifa ya kigeni kinyume cha sheria. Joho amesisitiza kuwa kuna haja ya kuhakikisha kuwa madini yote yanachunguzwa kabla ya kusafirishwa katika nje za nchi.
95% of mining in Kenya is illegal today. We need enforcement. We need officers on the ground. And it takes resources. We need them to have vehicles. We need them to have the ability to move around. And therefore, this committee had helped us earlier, the ministry, to get an enforcement unit that I feel must be enhanced. Tuko na askari wachache. Tunataka askari zaidi. So we clean up. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, yule mtu ambaye anachukua rasilimali ya kitaifa hapa kwetu na aende nayo kwa njia ya kuholela holela, huyo mtu anahujumu uchumi wetu. Anahujumu uchumi wetu na ni hatia kubwa sana, kwa sababu rasilimali ikienda kiholela, minerals do get depleted, zitaisha. Kama hapa Base Titanium wako katika mpango wa kufunga, wamevuna wamevuna miaka 10 na imefika mahali hakuna tena. Wale watu ambayo watakuja baadaye, they will ask us questions. Hapa kulikuwa kuna mradi huu, kuna faida gani ambayo iliacha?
Zaidi ya vikundi 28 za wanawake kutoka maeneo ya Magarini, Malindi na Kilifi wamefaidika na mafunzo yatakayowawezesha kunufaika na uchumi samawati, kujipatia kipato cha kila siku. Mafunzo haya yametolewa na kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na shirika la Groot, yote yakijumuisha ukusanyaji taka, utalii na pia uvuvi wa samaki.
This project has helped women to know their rights na kufuata haki ikiwa watakuwa watadhulumiwa. So tumewapatia confidence because they know that they are protected by the county government of Kilifi, the Canadian Embassy, Groots Kenya, the RISI project in our protect. So wako na ile assurance kwamba mimi naweza nikaenda nikapigana na nikapata ile haki yangu katika mambo ya mangrove, katika mambo ya fishing, katika mambo yote ambayo yanahusiana na blue economy katika Kilifi County.
Kwa saa hizi tuko na vikundi 28, vilikuwa ni vikundi viwili kwa wodi 14 kuanzia Mnarani, wodi zote ambazo ziko kwa ufuo hadi Adu, na kila wodi iko na vikundi mbili ambazo zimewakilishwa leo. Na leo tumekuja hapa kuweza kusherehekea hii siku kubwa ya kina mama wa mashinani na kuweza kuhakikisha kwamba pia wao wanasikia kwamba wamekuwa wametambulika. Tuko na kina mama kadha wa kadha ambao wanahusika kwa mambo ya kutengeneza ama kusafisha bahari, na hao tunawawezesha. Tunafanya kitu inaitwa Blue Business Incubation Program ambayo kwa saa hizi tunaendelea kuwapitishia kwa mafunzo kidogo, alafu wale ambao wana ubora zaidi tutawapeleka kwa ile inaitwa academy waweze kusoma mambo ya kibiashara kuweza kujiendeleza. Kwa hivyo tungetaka wakati wanachunga mazingara wanaweza pia kufaidika, kwa sababu kitambo tulikuwa tunaambia watu pandeni mikoko, mkipanda mikoko alafu chukueni takataka, wakichukua wanapeleka wapi? Kwa hivyo tunaangalia hiyo value chain yote, tunaangalia ukitokorokota hii takataka unaweza value add, unaweza tengeneza kitu kingine.
Ni asubuhi ya majonzi kwa familia moja katika kijiji cha Chebukuka, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, baada ya kuuawa kwa mama mzazi wa familia hiyo na kujeruhiwa kwa mwanawe mmoja. Inasemekana kuwa mama huyo amefariki kwa kudungwa visu na mwanaume mmoja aliyekuwa mpenziwe wa awali, ingawaje walikuwa keshatengana. Sasa familia hiyo inaomba haki kutendeka na serikali kulinda usalama wao.
Ni kisa cha kuhofisha ambapo familia moja imevamiwa na kumpoteza mama na mwanawe kujeruhiwa. Akieleza tukio hilo, kifungua mimba wa familia hiyo Faith Imbwana amesema kuwa walikuwa wanatayarisha watoto kwenda shuleni wakati familia yake ilivamiwa na dada yake kudungwa kisu na kujeruhiwa, huku mama yao alipoenda kumwokoa mwanawe naye ndipo alidungwa visu na kufariki papo hapo.
Faith akisema kuwa kijana huyo kwa jina Timothy na aliyesababisha kifo cha mama yake alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mama yake, ingawaje walikuwa kesha tengana.
Tukashtukia mtu ameingia kwa nyumba na kubisha. Venye tulienda kuangalia, tukapata ni mwanaume fulani anaitwa Timo. Huyu Timo walikuwa wanajuana na mama, lakini kafika mahali wakakosana, wakapart ways. Sasa leo ndiye amekuja kwa nyumba asubuhi, hatuishi na yeye kwa muda. Ndiye amekuja asubuhi na akaanza kuleta kisirani, na venye tulikuwa tunatetea mama, akadunga sister yangu kisu ya tumbo. Alafu venye mama alitoka kuangalia sister yangu penye ameenda, na huyo naye akamfuata mbio, akamdunga dunga mpaka akakufa on the spot.
Walioshuhudia kisa hicho wamesema kuwa walipoona mwenda zake akidungwa visu walijaribu kumwokoa na mwishowe waliweza kumkamata mhalifu, ingawaje tayari alikuwa kesha sababisha maafa na kujeruhi mwana wa mwenda zake. Kulingana na aliyetekeleza mauaji, mwenda zake alikuwa ameuza pikipiki yake, bali hakumpa pesa alizouza pikipiki.
Na tukakuja. Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi, na huyu mwenzetu anatokezea mbio akakatia hapa katikati. Bila alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na bila alianguka, na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema papa wacha yeye, usimuue usimuue. Nikapika nduru, nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa bila watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa bila alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyu Evans akamshika mkono nyuma hivi. Alafu wengine ndio wakakuja wakafanya nini? Wakamshika. Sasa vile walimshika ndio wakamnyang'anya hiyo kisu, na maneno ikawa hivyo, na mama huyu akakufa tu hivyo. Wakasema ni nini inafanya unaua huyu mwanamke? Ile kitu alitamka kwa mdomo yake. Alisema aliuza pikipiki yangu na amekula pesa yangu.
Watoto wa familia hiyo sasa wamebaki mayatima, huku ukifungua mimba Faith akilazimika kuchukua jukumu la kuwalea dada na ndugu zake, jambo ambalo ni mzigo mzito kwake kama msichana ambaye angali mchanga. Sasa familia na jamii inaomba serikali kuingilia kati na kusaidia familia hiyo na pia kuhakikisha kuwa haki imetendeka.
Sasa tunaomba serikali itusaidie. Venye tumebaki hivi hatuna wazazi, ni sisi tu wenyewe. Na mimi ndio first born. Ndugu yangu ndio ako form 4 saa hizi, anafanya mtihani hii mwaka.
Tafadhali wapate haki yao, kwa sababu ni uchungu. Huyu mama tumeishi naye hapa muda mrefu, hakuna wakati huyu mama alikuwa mkombanishi hapa. Huyu mama tumekaa naye na hii familia yake, hata ninasunika kwanza au tuna mtoto mdogo sana hapa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Taarifa ya majonzi kweli, na apate haki. Mboga ya kabeji na kitunguu ni kipenzi cha wengi kutokana na urahisi wake kupatikana na umuhimu wake katika mwili. Katika makala ya Kilimo na Undugu, Simon Mutuku kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, anatuelezea hatua muhimu katika upanzi na utunzaji wa mboga hizi hadi mkulima apate mazao. Katika makala haya ya Undugu na Kilimo tumeandaliwa naye Isaac Musyoka.
Mboga ya kabeji na kitunguu ni kipenzi cha wengi kutokana na urahisi wake kupatikana na umuhimu wake katika mwili. Katika kijiji cha Utangwa, eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, tunakutana na Simon Mutuku katika shamba lake ambaye amekuwa mkulima wa mboga hizi kwa muda.
Mimi naitwa Simon Mutuku kutoka Mbooni, Makueni County. Mimi ni mkulima wa kabeji, kitunguu na pilipili hoho.
Mkulima huchimba shamba lake kabla ya kupanda, kisha anauchanganya mchanga huo na mbolea na baadaye kutengeneza vitalu vya kupanda katika umbali ufaao.
Upanzi wa kabeji huwa unaanza na kulima. Kulima unachimba mitaro. Mitaro ndani yake unaweka mashimo futi 1.5 na futi 2 kwa laini, kutoka laini kwenda ile ingine. Kabeji huwa nanunua ikiwa tayari kwa kupanda. Kabeji ni variety mara tatu.
Kuna Mbaraka.
Anabaini kuwa kabeji huchukua muda miezi 3 kutoka kwa upanzi hadi kupata mavuno yake. Kwa muda huo mkulima huitunza mimea yake kwa kupalilia, kunyunyizia maji kunapokauka na kunyunyizia dawa ili kukabiliana na wadudu wanapotokea.
Kabenji moja kwenda kwa ile ingine ni futi 1.5. Laini ni futi 2. Laini moja kutoka laini hii kwenda laini ile ingine. Aya, na ndio nisiwe na gharama kubwa sana ya kutafuta dawa nini, ndio naona nimeweka sukuma huku ndani hivi. Hiyo sukuma ni 1 month unaanza kuharvest. Ukiuza sukuma unanunua dawa. Ukiweka kwa nursery mahali utai transplant, lazima uprepare thoroughly. Kwekwe nini hizo utoe, mbolea uweke kwa wingi.
Baada ya kufika kiwango cha mavuno, mkulima hutafutia mazao yake soko ya kuuza. Soko la kitunguu na kabeji limeimarika, mkulima akiuza kilo moja kati ya shilingi 100 hadi shilingi 200, huku kabeji moja ikiuzwa kati ya shilingi 50 hadi kufikia shilingi 100 kulingana na ukubwa wake. Simon akielezea kuwa yeye huuza mboga yake kwenye shule au akazipeleka sokoni.
Kama mwaka huu ukianza, tulikuwa tunauza kitunguu kilo moja 220, 200. Kwa sasa saa hii kitunguu ni 150. Kitunguu sio kitu ya kwenda kutafutia, wao wenyewe wanajileta mahali umelima. Kama sasa tuko na school fees, ukienda na ukipeleka kabenji shule, kabenji moja wanakununulia na 100 ama 110.
Katika kilimo cha mboga hii mkulima hukumbwa na baadhi ya changamoto ikiwemo kuathiriwa na magonjwa, kuvamiwa na wadudu na kuvamiwa na wezi.
Kwanza ni jua, namba 2 blight, namba 3 mambo na kiwavi. Hizo ndizo zinakuanga usumbufu kwa kabenji. Nematodes ukitumia fertilizer kwa njia inayofaa, fertilizer yenye huwa inaitwa Mavuno ama DAP, mambo na nematodes huwa inaisha.
Kitunguu hutumika sana katika maandalizi ya mapishi ya vyakula vingine, kabeji nayo ikiliwa kama kitoweo cha ugali, wali na chapati. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Sasa ni funge kazi na haya spoti. Katika michuano ya UEFA barani Ulaya, Real Madrid ilitoa ushindi wa mabao 5-1 katika mechi dhidi ya Borussia Dortmund. Arsenal ikilaza Shakhtar Donetsk bao 1-0, AC Milan ikicharaza Club Brugge mabao 3-1, huku Stuttgart ikishinda mechi dhidi ya Juventus.
Oh, here is Guirassy and Malen, 1-0 Dortmund. Brilliantly worked by the German team. First chance, goal. He's done really well there, and that's 2-0. Jamie Gittens. Well, this is a stunner.